Yes, hello guys, welcome to Raph Unfiltered, where truth speaks louder than trend. Na today nataka tuongele siasa za Busia County in general. But first, nataka kwanza tuanze kuchapa siasa za Ang'orom Ward. Yeah, sababu leo niko hapa na youth wa kutoka county, nini, ward ya Ang'orom. Maybe nikupatie chance to introduce yourself kwa wale ambao watu hawakutambui.
Okay, kwa wenye wanijui na wenye wananijua wote, bado mi naitwa Ejakait aka your favorite rapper, na leo niko hapa na Raph Unfiltered. Tuko hapa ku unfilter vitu kadhaa, au sio?
Mambo ndio hivyo.
Yeah, pleasure to meet you, bro.
Yeah, karibu sana.
Asante.
Yeah,
Cheers, man.
mambo ndio hivyo. Na so far unajua 2027 ndio hii iko inafika. Siku hizi siku zinakimbia. Miezi zinaenda kama wiki, mwaka inaenda kama mwezi, unaona?
Ni mbio usikii.
So saizi watu kuna ile joto ya kisiasa, watu wameanza kujipanga, kuna wale watu wameanza kutokea wanataka viti mbalimbali. Ang'orom Ward currently, najua mi nikiwa kama pia mkazi wa Ang'orom Ward, najua kuna watu wengi sana wamesimama. Almost
Wengi sana. Almost 10, 12, 11 hapo hivyo.
10 ama 11. Yeah, ukiongeza pamoja na yule current MCA.
Na the current sitting MCA.
Yeah. Maybe kwanza mi nikuulize wewe kama mkazi wa Ang'orom Ward, out of 10 unaweza rate your MCA na ngapi? Unaweza mpatia ngapi? Ile tu kazi yeye amechapa kufikia saizi, unampatia ngapi?
Okay, honestly, the sitting MCA, Honorable James Ong'ole, for real, huyu jamaa amejaribu sana. For real, amejaribu sana. Yeah, like acha tu niseme amejaribu sana, hata nisimrate.
Usimrate.
Nisimrate hadi. Huyu jamaa anafanya kazi.
Like
Kwanza saizi ukiangalia roads zetu, roads ziko sawa.
Yes. Na okay. Before useme amechapa kazi, najua kuna ile vitu inafaa akuwa ametekeleza.
Yes.
Hebu moja ni gani?
Kwanza Roads ziko sawa.
Umesema roads.
Ukiangalia stima, stima mashinani imeingia. Ukiangalia karibu almost boma yote ya Angorom kunawaka.
Courtesy of Jemo.
James Ong'ole. Another thing, maji. Jamaa amechimbia watu maji. Watu wanaenjoy maji around. Na hiyo ndio ilikuwa issue, big issue tangu tu kitambo.
Yeah, watu wamekuwa wanateseka maji.
Maji, eh.
Walikuwa wanatembea safari refu kwenda kutafuta maji.
Bana, saizi si ashamaliza hiyo issues. So Jemo anafanya kazi. Jemo anafanya, anajaribu.
Na upande wa education ana perform aje upande wa education?
Education pia si mbaya juu ana support. Juu mostly hata wewe ukipita hiyo route ukienda hivyo upita hapo kwa ofisi yake, utapata wanafunzi hapo na uniforms. Kumaanisha hao wanafunzi hawezi kuwa wanaenda pale kama wa get support, ndio?
Yeah.
So which Jemo anafanya kazi. Jemo ana support in terms kwa education pia ako sawa na support juu kuna bursary si hupeana. Bursaries ni MCA. Si hupeana. So Jemo
Anapeana kama ngapi hivi per student?
Hapo hivyo siwezi jua juu ni long ago nijihusishe na hiyo mambo ya bursaries nini. So siwezi jua. Kenye najua ni anapeana bursary.
Anapeana bursary.
Support education. Yeah.
Na maybe watu wamejitokeza wengi sana Ang'orom Ward. Na umesema wanafika kama 11.
Kitu kaa 11. Yeah.
11. Nani unaona saizi anaweza sumbua Jemo kidogo na ni kwa nini?
Yenyewe ground ni kunare. For real, ground ni kunare.
Ground itakuwaje kwa Jemo mara hii? Kwa moto?
Honestly, like venye ground iko saizi, ground ni kunare. Like kuna watu wamejitokeza pia wameonyesha ubabe wao. For example, Mama Florence Muhona. This woman ana support sana education. Na unajua ukiangalia sana watu vote ni wamama, na ukiangalia huyu mama ameshika wamama sana. Ame invent vikundi za wamama, ana support biashara.
Ana empower mama.
Ana empower wamama, still bado education. Bursaries kwa watoto. Manze, si college, si polytechnic, si high school, si raima, mtu wangu, mama anafanya kazi. Sema ukweli, huyo ndo anaweza Jemo challenge big sana.
So currently kwa wale aspirants unasema ni huyo Mama Florence ndio?
Mama Florence. Though boss mkubwa pia jina, yes, iko, though mi sijaona ni nini kwanza anafanya kikubwa sana. But ya Mama Florence inaonekana.
Inaonekana.
Na ya sitting MCA inaonekana. So hapo naweza sema watu wako almost chwani.
Hao ndo wanapelekana hivi mbio mbio.
Just imagine kama Mama Florence ana volunteer kunini, kusupport education hivyo. Je, akipata hii seat anaweza fanya aje? So unaona anaweza change nini mbaya sana hii ward.
But from my view, yes, maybe mi huwa naona at times wakati mtu anataka kitu, umesema Mama Florence saizi ana support sana, ana support sana watu. Yeah. Na hiyo inafanya awin roho za watu. But from my view, sometimes these politicians, ama wakati mtu ana aspire kutaka kitu fulani, yes, huwa anakuja very close to the voters. Yeah. He can do anything.
Of course,
yeah. But after hapo hivyo, Anakuja anabadilika hadi kushinda Zuena.
ana quit. hata
Mnashangaa kwani huyu mtu ndio mwenye alikuwanga karibu na sisi hapa, alikuwa anatufanyia hivi na hivi akitaka hii kitu. Sasa hizi tushampatia, ametuacha, amepotea.
By the way, happen, but ni ile tu watu wakuwe wise na wajue ni nani watapea kura yao. Unaelewa? Siwezi ambia watu ati sijui mpatie mtu fulani. Kila mtu ako na opinion yake, si ndio? Ako na nini, like ako na decision yake, ako na right ya kudecide ni nani.
Ni nani, yeah.
So watu waangalie tu ni nani watatrust na wampatie kura. But kwa mama anajaribu. Jemo pia amefanya kazi inaonekana. Yeah. So hapo hivyo kujua ni nani anaweza wahi kitu ni ngumu.
Ni ngumu.
So ni big challenge, yani ground ni nare.
Ni nare.
Angalia boss mkubwa pia uko anakaa.
Pia amekuja.
Amekaa, jina iko ground mbaya sana. Kila mahali boss mkubwa.
Alafu another thing, mi naona hii time kama hii unacheki tukielekea hivi election, yeah, na hiyo period ya election campaign yote, ni sisi mayouth ndio huwa tunatumika sana kwa, huwa tunaumia pia, wacha niseme hivyo, because these guys wana take ile advantage, we are jobless, wana feel wacha tunalipwa, yani tunalipwa, yeah, kwenda kuheckle mtu fulani, yeah, kwenda kufight hiyo side ingine. Unacheki jamaa, wewe unaweza ambia nini mayouth wa Angorom, maybe sababu tumeanza na Angorom?
By the way, youths, for real, my fellow youths, I'm a youth too. Tusikubali kutumika juu ya do. Mtu akulipe maybe punch, uende ulete mahali vurugu. Angalia life yako. Na ukienda huko vitu iende mrama, ugongwe vibaya. For real, hii vitu haisaidii. Bana, cheki, saizi najua tuko kadi, si ndio? Tungoje time ya election ikifika, tupige kura yetu na tusikubali kutumika. This time tufungue macho, tufungue akili, unaelewa? Tupige kura yetu venye inafaa, unaelewa?
Yeah.
Like, ukikubali kutumika, ni sisi tutazidi kuumianga tu daily. Like, hii situation itaendeleanga tu over the decades zinacome. So, to open our minds, tukue fiti na mambo itakuwa tu fine. But this time, tuamue sisi ndio tunabadilisha. Unaelewa?
Mayouths wakuwe tu kadi. Ukitaka change, ni change wewe mwenyewe ndio inafaa ibring.
Change inaanza na wewe.
The only way to bring change kwa politics ni kuchukua kura.
Yeah.
Na ikifika siku ya kura, wewe tokelezea, pigia ule mtu unaona anaweza badilisha, aeke situation nini vile unataka, unaona?
Yeah, yeah.
Yeah. Alafu maybe kitu ingine mi wacha nikuulize, Jakite.
Yes.
Mi nakutambua na sote nakutambua kama msanii, kijana ambaye unaimba fiti, by the way.
Thank you.
Mi napenda talent yako, uko na talent.
Shukran, shukran.
Yeah. Maybe wewe kuna support yoyote ushaipata nini kutoka kwa mheshimiwa, maybe kwa ajili ya kusupport talent yako?
Okay, honestly, the sitting MCA, ana support talent.
yeah,
But hata najua nimekuwa na issue naye over the years sasa. Nimekuwa na issue naye juu ukiangalia kenye amekuwa focused on sana, yeah, ni ball, football. Hapo ndo amekuwa ameingiza akili yote. Though, kwa nini, kwa ward, yeah, tuko na talents mingi, kuna acting, kuna modeling, like kuna a lot of shit, unaget, yenye like angekuwa tu specific ati ni mahali tu fulani.
yeah,
Angalie pia other sectors, atusupport kama mimi, bado nahitaji support usikii. Like, Manze, sijui hata niseme. Hiyo kitu huniuma.
Like, umesema mheshimiwa amebase sana kwa
Amebase sana kwa football.
Na kuna wale nini, actors, kuna wale musicians. So apparently We haujai pata nini, any support maybe specifically because you are a musician, maybe I want to support you kwa ajili ya music recording.
hapo tumesahau kabisa. Sijawahi, Sijawahi. No, by the way, acha nibonge.
Ama maybe before tuende, because mostly when you go and face these politicians, these leaders, watakwambia sometimes inakuwa ni vigumu kusupport as an individual.
Individual, yeah.
Just go and form a group, maybe because Ang'orom Ward, where nini, tuko na wasanii wengi wale wanaimba, si wewe peke yako. Mshai enda mkaunda kitu kama group ya wale artists, singers, kwa ajili ya kutaka maybe msapotiwe as a group?
We've tried, like, kuna time tumekuwa na nini, dance crew, na in that dance crew kulikuwa na dancers na kulikuwa na wasanii. Tulienda kwa mheshimiwa severally. Honestly, support tulikuwa tunapata ni bana some petty money, like, honestly, hakuna support. Siwezi sema hapo ni support. Ile do hata si ya kumention, mtu wangu. Na tena, like, unadashiwa leo kidogo, kesho kidogo, ni kama unadanganya mtoto abuy peremende. Honestly, we were not pleased.
What was your agenda wakati mlikuwa mnaenda kwa mheshimiwa?
Like, for example, dance crew tulikuwa tunataka tukue in uniform, unaget?
Yeah.
At least atusupport
mkuwe na zile attires zenu.
Tukienda mahali hata kuperform, tunaonekana. Yes, mheshimiwa promised us, si ndio? Lakini design alikuwa anatupatia ile do, sijui alitupea, is it thrice ama twice?
How much?
Raph, Raph, yo.
No, Unajua, the conversation is unfiltered.
yo, yo. Okay.
So, okay, don't be afraid.
Honestly, nakumbuka mhesh alitupea, was it first time alitupea 7 so?
700.
700, na budget yetu ilikuwa 7,000. 7,000 ndo nini, costumes yote ilikuwa ina cost. Alitusupport na 700, then kuna time alitupea 1300. How much is that?
That's 2,000 shillings.
2,000 inaweza kusupport ufike mahali? Hakuna.
Mlikuwa wangapi kwa group?
Group tulikuwa mtu tisa.
Tisa.
Nine, eh.
So mkapewa 2000.
2000.
Mwende mtafute.
Na hiyo ni umepewa 700.
700 kwanza.
Alafu after some time tena mwende mumkumbushe kumbushe. Unaget? Hiyo ni support gani? Lakini ikikuwa maybe ni football, si mheshimiwa yeye hutokea tu ana organize tournament, anabuyia uniform, balls anapea, Viatu.
viatu.
Manze, si ya kwetu fair and equal, hatutreat equally.
So tuko na issue hapo hivyo kwa hii talent zingine.
hapo tuko na Honestly, talent zina rot pale hivyo. Unajua huyu kijana anaitwa Jenga pale hivyo chini?
Jenga namtambua.
Huyu jamaa ni msanii mwingine mngori mwenye angepata tu mentorship na mtu anamshika hivi.
Yeah.
Huyu jamaa angekuwa far. For real. Lakini ni venye tu amemneglect. Like, unaona anapotelea kwa mapombe nini, Mihadarati.
mihadarati.
Of which is not poa, si poa, si ndio? So bana, waheshimiwa wajitokeze, waangalie sectors zote, wasupport vijana. Hiyo ndo leadership.
Yeah.
Yeah.
That's good. I think Mheshimiwa James Ong'ole, hii video itakufikia, na ikikufikia, just try to act, huh? Yeah.
Honestly, because ni unfiltered, let me say something. Kuna time Lemox, Angorom, MC Lemox aliorganize event.
Yeah. MC Lemox. Yeah.
Ilikuwa talent show pale Zion Temple. Sijui kama ulikuwa around ama?
Nilisikia na vilikuwa inapangwa. Nilitamani ni attend, but I was not around, nilikuwa shughuli zingine.
Okay, I went there to participate, si ndio?
Yeah.
Na in fact, I emerged the winner. Unajua ni do ngapi nilipata kwa nini? Kwa bahasha. Na Honorable James Ong'ole alikuwa ametuma nani? Ward admin. Anaitwa Mr. Opio. Was there. Pesa nilipata kwa bahasha ilikuwa 500. Honestly, I've wasted my whole day for the winner. For real, that's what I got. In fact, nilianza kuleta pale violence, nani? MC Lemox alinituliza kusema, "Yo, tulia tu manze."
500 shillings for the winner.
500 shillings, I was pissed. Na hiyo si uongo. Niko na photos, niko na everything ya kuonyesha. Ni 500 shillings. Hata ukiuliza MC Lemox, winner alipata do ngapi?
Hey, that's so demoralizing.
Hata ingekuwa fiti Ungemcall hapa hivi umuulize.
Tumpigie simu.
Pigie simu. Juu hata nani?
Tunampigia.
Nani, Honorable nani, Opio, Our ward admin, alikuwa pale.
Opio.
Alikuwa ametumwa na Honorable James Ong'ole kumwakilisha pale. Manze, I was pissed. Hadi nikakata ile tamaa ya kuendeanga waheshimiwa na seek for support.
Yeah. By the way, hiyo inatoa moyo, so.
For real, hiyo ni kudemoralize mtu kabisa.
Hello?
Hey.
Yes, MC Lemox.
Hey.
Mambo vipi?
Poa.
Bana, tuko hapa hivi, tuko show. Kuna swali nimetaka kuuliza. Kuna ile event uliorganize ya talent pale Zion Temple some times back, ilikuwa 2024 ama 20, kitu kama hiyo?
Ilikuwa 2022 kama sijakosea.
2022?
Yes, yes.
2023.
2023.
Ilikuwa mwezi wa 10.
Oh, nani aliperform akakuwa winner?
Winner ni nani huyo anaitwa Youngster, si Ejaka Iti, Ejaka Iti, some youngster huyu.
Ejaka Winner alikuwa anakuwa awarded nini? Alipewa nini na nini?
Winner alikuwa anapewa certificate na do, okay, do haikuwa, ni ile tulikuwa na pia na nurture ma talent, but pesa haikuwa mzuri, but alikuwa anawekewa do kwa bahasha na hiyo certificate.
Alipewa pesa ngapi kwa bahasha?
Ilikuwa 1000 ama 500. Ilikuwa tu hapo, haikupita 1000.
Between 500 na 1000.
Ilikuwa tu hapo, yeah, ilikuwa hapo.
Sasa hiyo pesa ilikuwa inatoka kwa nani?
Hiyo pesa ni mimi na Alakara Farm ndio tulikuwa tumesimamia.
Nyinyi ndio mlikuwa mna award winner?
Mimi na Alakara Farm. Alakara Farm alitumana Fideli.
Na Mheshimiwa James Ong'ole alitoa ngapi?
Jemo alitupa chakula tu, but sasa hapo siwezi weka yeye ati aliweka kitu.
Oh.
But alipa shilingi 3,000. Nikikumbuka ilikuwa 3000.
Kwa ajili ya chakula, sio kusupport nini?
Hiyo pia ni njia moja ya kusupport. Unajua huwezi fanya kitu bila kula.
Ni kweli. Haya, sawa sawa. Nimetaka tu confirm hiyo.
No, alikuwa amekwambia aje?
Nitakupigia baadaye. Niko sure.
Haya, sawa. Hata mimi.
Yeah, ndio tumeconfirm.
So you got it. It was 500 shillings.
Event ilikuwa winner alipewa 500 shillings.
Shillings, yeah.
Kama the best performing artist wa hiyo siku. Yeah.
Imagine 500 kwa mtu kama mimi. Like, umetoka home, umejiprepare mentally, kila kitu, unajua tu unaenda show.
Ulienda ukanunua Kladi.
attires, nini. Bana, represent Lazima ukuwe fully packaged.
because msanii lazima uonekane msanii. So, hapa tuna blame organizer.
Okay.
Who do you blame?
My friend, wewe ni MCA, si ndio? Umesikia vijana wana organize kitu. Kitu unaweza support ni only 3000.
Na iko kwa ward yako.
Honestly, na wewe pia unataka kuinua vipaji za watu, 3000. Honestly. It makes sense.
It makes sense.
So, mhesh bana afanye mambo. Though, si ati venye alifanya hivyo, sisi si mtu watu yake. Kazi yako inaonekana. Though, bana, angalia
kuna mambo inafaa angalia.
Kuna mambo hapo ndani ndani inafaa tune tune, mambo ikuwe fit.
Yeah, vijana pia wako sawa.
Bana.
Talanta kama hizi.
Ukicompare nini? Huku Bumala kwa kina Petra, hiyo Marachi, Marachi West ama Kwa Maina Kuria.
Marachi. kwa Maina Kuria huko.
Hebu angalia sasa hivi venye talent zinasupportiwa huko. Honestly, can you compare Maina Kuria venye ana support talent na wa
I think Maina Kuria ana set a good example ambayo inafaa hao wengine Wajifunze.
waige.
It's true.
Huko vijana wana shine. Karibu almost weekends zote wana organize events. Winner anapata do. Unaona? Hiyo ndo at least mtu apate pa Kenya anaweza enda studio arecord muziki. Juu muziki hatuwezi record na 500.
Yeah.
It's 10,000, my friend.
Actually, kuna hiyo event ambayo ilikuwa ile resort iko pale Bumala, Limpo,
Limpo Resort. I went there. I was invited.
You attended?
I attended.
We were to go together, but mi nikawa tena niko away. Who emerged the winner?
Okay, like huko haikuwa imeundwa ka talent show, ilikuwa tu event like kuchangia wasanii wa Wasanii wa West.
Kuchangia wasanii. wa Marachi
So like MCA ndo aliorganize pamoja na wasanii, na through that MCA aka invite ma guests.
Yeah.
Hadi ma friends, Other politicians.
Hao ma friends wake, other politicians.
Na walisupport. Watu walipata pesa mzuri yenye saizi najua wanajiinua poa sana.
Ukiangalia saizi huyu msanii anaitwa Ruteva Kenya.
Yeah.
Ruteva ako on another level.
Amefanya collab ingine hatari sana na Abuya Abuya.
My friend, hawa watu wako on another level. Wanapata support.
Support from their leader.
Lakini sasa sisi tutaishingi tu daily upcoming, upcoming, upcoming hadi lini? My friend, MCA si ati haunijui, unanijua vizuri sana.
Na hii message inamfikia.
Walai inaimfikia.
Na ikimfikia afanye kitu bana.
Fanye Bana.
Sababu umesema mambo ingine ana deliver, isipokuwa tu hapo kwa talent yenyu kama wasanii nini, afanye kitu.
Ana Bana jo.
Na pia mimi I can advise hii itakuwa fiti mkiunda tena group.
Tukiform a group, eh?
Yeah.
Yeah.
Sasa hata mkienda useme sasa tunataka some pate tu equipment, tunaweza fanya hivi na hivi, yeah. Unajua sometimes kushoot music video pia inakuwa expensive.
Expensive, yeah.
Hata mheshimiwa akiwatafutia hata kamera ya kushoot ngoma, si
Iko fiti. Hiyo ni fiti kabisa.
Yeah.
For real.
Kamera tu peke yake kushoot ngoma, kamera moja hivi bora ikuwe fiti ya quality. Iko sawa kabisa, ama ni aje?
Sijachoka. Yeye ndo bado MCA wangu, eh. Nitamtafuta.
Utamtafuta.
Bado kwako nitabisha.
Talent lazima iende mbali.
Bana, sasa hii talent inalisha.
Yeah.